Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, ikiwa ni Jumaa ya tarehe 21 mwezi wa 6 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka huko barani Ulaya. Na bila kutazama muda, basi tuanze na hawa Liverpool ambao wanamfuatilia kiungo mshambuliaji wa Uturuki mwenye umri wa miaka 19 anafahamika kama Arda Güler kutoka klabu ya Real Madrid. Na Fulham wamefufua pia nia yao ya kumnunua beki wa Chelsea, wameanza upya kuweza kumnunua na sasa wanasema wana nia kabisa dhahiri ya kuweza kumchukua Mwingereza huyu anayefahamika kama Trevor Chalobah. Basi klabu ya Man United inategemea kuachana na mazungumzo na Everton kwa ajili ya kumnunua mlinzi wa Uingereza Jarrad Branthwaite endapo kama Toffees hawatapunguza bei ya mchezaji huyo ambaye waliweka ni milioni 70 euro, ambapo Everton wao wanajiamini kabisa kwamba beki huyo lazima abaki kwa sababu pesa iliyowekwa Man U wanaogopa kuitoa hiyo pesa. Beki wa lile Leny Yoro anapendelea yeye kuhamia Real Madrid badala ya Liverpool au Man United, hataki huko. West Ham wanahofia winga wa Ghana Mohamed Kudus ataomba kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto. Aston Villa pia wameulizia kuhusu uwezekano wa kuweza kumsajili kiungo wao wakati mwa Argentina huyu Mate Soule, lakini Juve wanasema hauzwi. Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Juniors kuhusu dili la kumnunua beki wa Argentina mwenye umri wa miaka 19 Aaron Anselmino. Pia Man United wanajiandaa kutumia kipengele cha kuachiliwa kwa pauni milioni 38 katika kandarasi ya mshambuliaji wa Bologna Mholanzi Joshua Zirkzee. Na kiungo wakati wa PSG na Uholanzi Xavi Simons ndiye anayelengwa na Bayern kuweza kununuliwa kwa msimu huu. Na kocha wa zamani wa AC Milan Stefano Pioli ni miongoni mwa wanaowania kuwa meneja wa Al Ittihad, na Arsenal wamewasilisha ombi lao la kununua beki wa pembeni wa Fenerbahce Frederick Odeon. Na Southampton pia na Brighton wametoa ofa kwa IFK Göteborg kumnunua kiungo wakati wa Mali huyu mwenye umri wa miaka 18 Malick Yoka. Basi hizi ndizo tetesi za huko barani Ulaya. Na kwa leo sina ziada, niseme asante kuweza kuwa na mimi.